Alright. COACH JORAM, tunaendelea sasa. Ni principle namba 4 ni do not play by her rules, au kwa Kiswahili fasaha kabisa ni kwamba usiruhusu mwanamke akuendeshe. Asiweke visheria vidogo vidogo, asiweke vi rules vidogo vidogo na wewe ukawa unafuata. Ndio sasa mwanamke huwaga anatutest wanaume, yani ni lazima uwe tested. Ndio kama hata ni wewe ungekuwa uko sehemu ambao maisha yako yako at risk, kwamba huyu jamaa akiwa weak au akiwa dhaifu, mi nina potential na uwezo wa kuja kuuawa, lazima utatest. Ni kama uko kwenye room, kuta ziko, vita ziko huko nje, lazima utatest kama hizi kuta zinaweza zikani hold. Sasa mwanamke huwaga ana make visili rules, ana visheria vidogo vidogo, atakuwa na mara usiniguse hapa, mara usinishike hapa, mara usifanye hivi, mimi sipendi, mara usipende kuja usiku, mara usipende kufanya kazi sana, mara usipende, visheria fulani vidogo vidogo, kama anataka kuendesha fulani hivi. Sasa ukiwa unamsikiliza mwanamke ambaye anakuambia hivyo, bro, trust me, huyo mwanamke ata lose respect. Sasa kama wewe mtu unamuendesha, kwa nini umheshimu? Sasa mwanamke akishindwa kukuheshimu kwa sababu hii ni power dynamics bro. Mwanamke anatamani akae at submit, si ndio? Si ni feminine eh? Ni mwanamke anatamani asubmit. Kusubmit yani ni ampende, yani ya sijui kama yani kusubmit, I don't know how to put it in Kiswahili for you guys, lakini mwanamke anatamani asubmit kwa mwanaume ambaye ni powerful, mwenye nguvu, bora, high value kuliko wanaume wengine wote. Sasa mwanaume ambaye ni powerful haendeshwi na mwanamke. You get the point? Sasa if it happens kama mwanamke wako ana uwezo wa kukuendesha, atashindwa kusubmit, atatoka aende kutafuta mwanaume ambaye atasubmit, kwa sababu deep down au ndani kwenye nafsi yake anatamani mwanaume ambaye ana power, ana uwezo wa kumcontrol, si ndio? Sasa ikitokea mwanamke wako ana visheria fulani vidogo vidogo ambao ukiangalia kichwani vi make sense, afu ukawa unaona msikilizo unafuata, guess what, kesho au kesho kutwa wanaume wenzako watakuwa wanakusaidia kumlea mkeo. Yes, watakuwa wanamsaidia kumweka kwenye mstari. Kama mwanaume wake ameshindwa kumweka kwenye mstari, wanaume wengine wenzako watakuwa wanakusaidia sasa wewe kazi. Kwa next time make sure mwanamke wako hakuendeshi, hakucontrol. Do not play by her rules. Instead sasa wewe kama mwanaume huwa una sheria zako ambazo mwambie, hey, sitaki by saa 5 wewe hujafika nyumbani. Hey, by saa 2 wewe nataka nikija nyumbani sikute mfanyakazi ndo anapika. Kila siku jioni wewe ni kazi yako kupika, unless labda uko busy, una kitu cha msingi sana unafanya. Asubuhi sitaki kuona mfanyakazi anaandaa watoto wangu. Hey, sitaki ufanye hichi na hichi na hichi. Hey, sipendi unavyo text au wanaume wengine wengine wengi. Si ndio? Ukiwa unaweka hizo rules, anakuheshimu kama mwanaume wake. Hey, huyu mwanaume wangu amesema hivi na hivi na hivi. Iki happen, demu wako anaweza kucontrol au anakudrive crazy. Akwambie njoo uko job, anakwambia njoo, siwezi kuja, wewe unaenda. Anakwambia usitume text, wewe unaacha kutuma. Anakwambia usinipigie ikishafika saa 2, wewe unaacha kupiga kweli? Ujue wewe sio mwanaume, hauna power kwenye hayo mahusiano. Ikiwezekana kama ni hivyo, umeshakosea bro, tafuta namna uende, tafuta tu namna uchimbe, kwa sababu soon enough ataanza kuvunja moyo wako. Soon enough ataachana na wewe, ataenda kwa jamaa kama sisi ambao ni sio rahisi kuwa control, si ndio? Mwanamke atakutest ajue kama wewe ni powerful. Sasa ikitokea kama wewe ni dhaifu au so powerful, we what is the use of you? Matumizi yako ni yapi bro? Kama anaweza akakucontrol kiurahisi sana au kiulaini, usipige na upige. And guess what? Mwanamke akiwa anampenda mwanaume deep down, amesubmit kweli, anamkubali mwanaume bro, anavunja sheria zake zote alizojiwekea. Oh, mi siwezi kuzini mpaka tufunge ndoa. Akikutana na jamaa anayempenda kweli, yuko razi ampe hata ovaries, eh? Oh, sijui mi siwezi nikakaa na mwanaume ana hela. Akikutana na jamaa kweli amemuelewa bro, yeye ndo anakuwa anatoa hela. Sasa kama ana make silly rules eti sitaki kuonana na wewe mpaka hichi na hichi na hichi na hichi, watch out, soon enough wanaume watakuwa wanaishi na demu wako. Hiyo ni rule namba 4, very basic rule.
Very important rule ina demonstrate power dynamics kwenye relationship. Paga kuna ratio au ni ya hesabu mathematical, mbili ya tatu, mbili ya tatu, 3 over 2 over 3, mbili ya tatu. Hiyo inaitwa golden ratio. Kila mwanaume, hata mimi naitumiaga sana hiyo, inaitwa golden ratio. Sasa golden ratio ni nini? Golden ratio ni ile mtu akifanya kitu wewe ufanyeje? Ndio. Kwa mfano kama demu amekutumia text mbili, text tatu, wewe unamtumia mbili. Amekupigiaga mara tatu, wewe unampigia mara mbili. Umeona? Hiyo una adhere to the golden ratio, una make sure kwamba yeye ndo anafanya one more, waga yeye ndo anafanya once more, waga yeye anafanya one more, waga yeye ndo anafanya mara moja zaidi yako. Hiyo inamfanyaje? Hiyo inamfanya endelee kukuchase, kwa sababu unaonekana kama una value. Huwezi uka overdo too much. Ukifanya kitu too much, ukiwa unapiga kuliko yeye too much, unaonekana hauna values, hauna morals. Wewe sio mwanaume mwenye higher status, wewe sio mwanaume mwenye thamani ya juu, higher status, si ndio? Sasa kama wewe ndo una impress kila siku, una msuffocate na text na simu na ela na out na nini, wewe ndo unafanya kila kitu peke yako, inaonekana kama wewe umekosa a sense of self respect deep down, umejishindwa kujiheshimu mwenyewe, una seek au unatafuta ile validation ya mwanamke wako. Sasa a golden ratio ikoge hivi, kama anatuma text tatu, wewe unatuma mbili. Akipigia mara tatu unapiga, akisema I love you mara tatu unasema mara mbili. Umeona kwamba una make sure yeye ndo anakuchase kwa kusema kwa anakuchase au anakuchase, I don't know kwa Kiswahili, lakini anakuchase once more, si ndio? Yeye ndo anafanya zaidi ya wewe unachokifanya. Hiyo inakuwaga nini? Hiyo inakuwa inaonyesha kwamba huyu jamani high status, hajaribu kunimpress au kunivutia, tayari yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe anavutia kwa deep down anajiheshimu ndani kwenye nafsi yake kabisa. Huyu jamaa anafikiri kwamba mimi ni high value, mimi ni mwanaume mwenye hadhi za juu, siwezi nika overdo vitu kwa mwanamke. Alafu pia ile kufanya mara mbili, si ndio, inamfanya demu asione kama ana try too hard. Inamfanya mwanamke asione kama mbona kama huyu jamaa hanitaki. Ko inakufanya nini? Ukifanya mara mbili akiwa anafanya mara tatu, inakufanya unaonekana kwamba yes, huyu jamaa kweli anafanya, sio kwamba hakei, si ndio? Akituma text kila siku yeye anachoka, anaona mbona kama mimi ndo na try sana, si ndio? Kwa mfano kama mimi na kuna kadem fulani hivi waga kila siku bro, lazima atume good morning kila siku. Sasa mimi nikawaga situmi hata evening ile good night message hata tano bro, anasema good night. Sasa mimi nikawaga sifanyi. Nilivyokuja nikajifunzaga hii golden ratio, baadaye nikaona kama anapunguza. Alikuwa anatuma saa 1 asubuhi bro, saa 1 akaanza kupunguza, anatuma saa 4, akiona kama sijatuma mbona atatuma. Sasa na mimi nika learn hii golden ratio. Sasa akituma mara tatu siku 3 mfululizo, ni siku mbili zote zinazofuatia, hey, morning love, morning love. Sio kwamba ni mbaya ukiwa unatuma good morning. Utasikia kweli kuna watu wanasema usitume good morning, yeah. Yeah, somehow, lakini ikiwa kama ni wewe ndio unatuma kila siku wewe, kila siku wewe, inaonekana unataka unajaribu kumimpress, jaribu kumvutia bro. Ukiwa unatuma hiyo ndio ukiwa unafanya once more, once more, inakuweka kwenye position ya kuwa pia higher status, inakuweka kwenye position ya kuonekana kama yes, wewe ni mwanaume. Sasa adhere to the golden ratio, mara tatu kwa mara mbili. That's the key bro.